Kwenye ujenzi wa vituo vya afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali. Tumekuwa na mahitaji makubwa ya vifaa tiba. Tumekuwa na mahitaji makubwa ya dawa kama taifa. Na yenyewe ili serikali liweze kugharamia lazima ikusanye kodi. Yakaja mapendekezo ya kukusanya fedha ya tozo kwenye miamala ya simu. Sisi wabunge wenu tumepitisha, na hata sisi wengine tunaambiana kati ya waheshimiwa wabunge kwamba lazima ifike wakati tusiache serikali ya rais wetu ikasemwa sana. Yaani kama jambo hilo wanalolifanya la kwao wao, hapana. Ni jambo la kwetu sisi kama Watanzania. Na ili ugharamie mradi wa maendeleo ziko njia tatu ama nne. Njia ya kwanza, tungeweza kukaa bungeni tukapitisha serikali ikakope. Na nyinyi wote mnafahamu hata leo ujenzi wa reli yetu ya standard gauge tulianza kwa fedha za ndani. Ndege nchi hizi zimenunuliwa kwa fedha za ndani. Ukisema ukope, maana yake tunafanya maamuzi kwa niaba yetu sisi, watoto wetu na wajukuu zetu. Na nyinyi mnafahamu mikopo ina riba. Unavokopa pesa za barabara ukajenga barabara kwenda Magore, anakuja kulipa nani? Tutakuja kulipa Watanzania na riba. Tutakuwa tumehamisha tatizo leo, tumelihamishia kesho. Lakini hata mikopo hii nayo haiji bure bure tu, nayo ina masharti yake. Je, tuko tayari kuendesha nchi kwa masharti ya yule anayetukopesha? Lakini iko njia nyingine ya misaada. Hamjawahi kusikia? Kuna msaada usiokuwa na masharti. Hivi masharti yake unaweza hata kuyatamka hapa kwenye kadamnasi ya watu? Masharti huwezi kuyatamka hapa. Mtu asema ili nikupe msaada wangu, kubali hiki, kubali kile. Hawa mkoe kusikia. Njia ya tatu ni private equity, ni pesa za watu binafsi, kama unavyosikia bandari ya Bagamoyo, aje mtu awekeze, ajenge, serikali ingenee ubia. Au unavyosikia mradi wa gesi wa Lindi, waje wabia wawekeze, tuweze kukaa pamoja tuone tunapataje faida. Lakini njia ya nne ya kugharamia miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli ya serikali ni kodi. Hii ya nne ni kama unavyochukua leo pesa zako, unasema mimi kuliko kupanga nyumba, nachukua leo pesa naenda kununua kiwanja. Gharama ile ni kubwa na maumivu yanaweza kuwa ni makubwa. Na nyie hata mnafahamu kwenye maisha yetu, anaamua kuishi maisha ya starehe na anaamua kuishi maisha ya kujinyima ili aweze kufanya kitu cha maendeleo. Ndiyo serikali imekuja kuweka tozo. Na kwa nini imeweka tozo? Tanzania kwenye nchi yetu, watu wenye namba za mlipa kodi, TIN number, kwa takwimu nilizopewa mimi na Mamlaka ya Mapato Tanzania ni watu 3,500,000. TIN number. Yaani wale watu ambao wanaenda kulipa kodi moja kwa moja TRA. Na katika hao 3,500,000 wako wenye TIN number za bodaboda, wako wenye TIN number za magari. Kwamba mtu yeye sio mlipa kodi, sema kwa sababu ananunua gari na gari linalipiwa ushuru, anapewa TIN number, analipia ushuru wa gari yake. Toka anunue hiyo gari kama namba A, namba B, namba C, namba D, mpaka leo hajai kwenda ofisi ya TRA kulipa kodi dirishani. Hapa tuliopo hapa ni nani anaendaga TRA kwenye dirisha ya kodi kwenda kulipa kodi? Aidha ya corporate tax ama VAT ama kodi nyingine. Kwa ni Watanzania 3,500,000 tu ambao na hapo inatakiwa waondoe wale wanaolipa kodi za kuingiza bodaboda na magari. Wanabaki Watanzania wachache. Hawa watumishi wa umma wanakatwa kwenye mishahara yao, wafanyabiashara. Na ndio maana inafika wakati TRA ilikuwa inakuja mpaka kwenye milango huku mitaani, hamkuwahi kuona? Kwa sababu wanaolipa kodi ni wachache, wanaendesha nchi ya watu wengi. Lakini taifa letu wote mnafahamu, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Afya ndio hiyo, tumejenga hospitali. Hospitali ya wilaya Kivule imekamilika. Imeongezewa pesa na serikali milioni 300 ya kujenga wodi. Imeongezewa pesa milioni 500 ya kujenga jengo la kinywa, afya ya kinywa na meno. Sasa hivi tumeomba kujenga wodi kwenye hospitali ya Nguvu Kazi Chanika, ambapo sasa hivi ni kituo cha afya, ile hospitali ya uzazi. Tupate wodi ya wanawake, wanaume, tupate chumba cha kuhifadhia maiti na yenyewe hospitali. Tunajenga vituo vya afya vitatu kwenye jimbo hili la Ukonga, Mzinga, Majoe na Zingiziwa. Tunaendelea kujenga zahanati. Leo nimetoka pale Magore mpya inajengwa maabara. Zote hizi gharama zinahitaji fedha. Hawa Watanzania wenzetu 3,500,000 hawawezi wakabeba mzigo huo.
Tutakamua ng'ombe huyo wachache mpaka tutakamua maziwa, tuache tukamue damu. Ndio maana serikali imekuja na tozo, na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda kamati, tumesikia, na sisi tutatoa ushauri wetu kuona ni maeneo yapi ya kuboresha na maeneo yapi ya kupunguza, ili kuweza kuona kama kuna maeneo ya bebeki basi yaweze kujulikana. Na mimi naamini kamati hii itakuwa wazi, wananchi watatoa maoni yao, viongozi watatoa maoni yao, watapita kuona nani anatuma hela kwa mzazi wake kweli, nani anatuma hela ya ada kweli, nani anatuma na ya kutolea, maana si tupo. Mzinga oye! Nasema hivi, kamati hii naamini itachukua maoni ya Watanzania na sie wengine. Mimi degree yangu ya kwanza ni Electronics and Communication. Wako wataalamu wa IT wanaweza kukutengenezea utaratibu wa kujua katika hela hizi za miamala ya simu nani analipia matibabu hospitali, nani anamtumia mama yake mzazi kijijini, nani anatoa sadaka kwenye imani yake, na nani anatuma na ya kutolea. Maana inawezekana tunalalamika zaidi sisi ambao unatuma na ya kutolea na simu unazimiwa. Unaacha kuchangia tozo ya serikali ambayo itasomesha mtoto wako nyumbani, itakutibia afya, unalalamikia barabara, lakini hutaki kuchangia tozo. Na mimi naungana na baadhi ya watu kwamba inawezekana kabisa katika miamala ile, iko miamala mingi tu. Mtu mmoja asubuhi ameniambia, sasa mimi naendesha bodaboda, nalipwa shilingi 1000 natia kwenye simu. Inawezekana kwanza haelewi kama ile bodaboda ni biashara, ambayo na yenyewe ingekuwa ni biashara nzuri itakuwa fanya alipe kodi kama mlipa kodi mwingine. Lakini vile vile inawezekana kuna mtu anamtumia kweli mzazi wake mgonjwa, anahitaji kujua kwamba kiasi hiki kinachotuma kifike na aweze kuweza kupata matibabu. Tukiangalia hili kwa upana wake, lakini kikubwa ni kutengeneza nia na desturi ya Watanzania kupenda kulipa kodi. Na katika hili mimi nimeanza ubunge juzi mwaka jana mwezi wa 11. Kwa nimekuta hayo yanayosemwa mengine yameshapitishwa tayari bungeni. Na katika hili mimi niungane na mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba, kwamba vikiliwa vya mwali na vya kungwi ni wakati mwafaka sisi waheshimiwa wabunge ili tupate moral integrity, ili tupate huu uwezo wa kusimama mbele ya watu kuwaambia walipe kodi, na sisi tuanze kulipa kodi kwenye mishahara yetu. Hakuna sababu ya kuwa na wengine wanalipa wengine hawalipi. Ukishakuwa ulipi unakosa ile nguvu ya kumwambia mwenzako alipe. Kwa niseme tu kwamba kazi kubwa ambayo tutatakiwa tuifanye sisi kama viongozi ni kutowadanganya Watanzania kwamba tunaweza kuendesha nchi bila kodi. Haitowezekana. Tumepata maboresho makubwa sana. Serikali ya awamu ya 5 imefanya maboresho makubwa sana ya ukusanyaji wa kodi. Imekusanya kodi, imekusanya malimbikizo ya kodi, lakini haiwezi kuwa sustainable. Haiwezi kuwa kila siku nyewe mnapita kwa kila mkumgongea ukulipa mwaka 2016, ukulipa 2014, zile zote zimekusanywa na zimeingia kwenye miradi ya maendeleo. Lazima kuwe na mkakati madhubuti wa kukusanya kodi ya leo ili iweze kufanya kazi leo. Hizi barabara, hospitali, maji, shule tunazoahidi leo ziweze kutekelezeka na wananchi waweze kupata maendeleo.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.